Nasema hivi, nilipoamua kukaa na huyu mwanamke nilikuwa na akili zangu timamu. Sikukurupuka. Sijawahi kuugua kichaa mimi, sijawahi kuwa na malaria ikapanda kichwani, sikata siku moja. Nilikuwa na akili zangu njema kabisa. Sasa nasema hivi, nataka huyu mwanamke aheshimike humu ndani. Huyu ni mwanamke wangu, nimechukua mwanamke kukaa naye kama ambavyo ningechukua mwanamke yeyote yule nikaishi naye. Mimi ni mtu mzima, siwezi kukaa peke yangu. Nimeamua huyu ni share maisha yangu mpaka Mungu atakapolichukua. Nataka aheshimike kama mama wa nyumba hii. Anachosema kiheshimike kwamba mama amesema. Na maamuzi yake yawe final kwa sababu mama ndiye msemaji mkuu wa nyumba. Sasa anayetaka kusikia haya na asikie, na asiyetaka akatafute mahali apange. Hata kama huna hela, niambie nitakuongezea kodi ya nyumba. Natoa masaa 24. Anayetaka kuishi humu ndani afate rules hizo. Ah yes, this is too much.
Lakini mzee, huu ugomvi mbona tulikuwa tumeshaumaliza na sidhani kama tuna haja ya kuendelea kuumiza vichwa vyetu hapa. Hatuna haja hiyo.
Sijui kama umekwisha. Labda tuwaulize wenyewe wahusika kama umekwisha. Stuart. Sweetheart. Yes. Talk to me.
Mimi sijakubali mpaka niombe msamaha. Mpaka niombe msamaha.
Wewe unasikia mama yako anavyosema? Wewe usikii mama yako anavyosema muombe msamaha?
Hell no. I'm not ready for that.
Naomba msamaha bwana.
Okay, fine. Give me time. Let me think. Acha nijifikirie.
Nakupa masaa 24, wewe umeshatoa majibu. Kama huwezi kutoa majibu kwa masaa 24 kumwomba mama yako msamaha, tafuta mahala ukae.
Fine.
Kwa nini unashindwa kumheshimu mama yako? Hii ni aibu, ni aibu tu mnanitia.
Basi dadi.
Huyu mwanamke atanionaje mimi huyu? Toka! Nguro hii.
Stuart. Mzee amenipangia safari ya kwenda Kampala kikazi. Kwa hiyo nimekuita hapa. Nataka nikwambie jinsi gani ya kuishi baada ya mimi kuondoka. Okay? Cha kwanza kabisa cha msingi unatakiwa ujifanye mjinga kwa yule mwanamke. Msishindane. Yeye akizungumza A na wewe zungumza A. Jifanye mjinga. Ili wewe uweze kuishi kwa amani hapa. Pili, usipende sana kukaa kaa nyumbani. Okay? Usikae kae nyumbani hapa. Unajaribu kutoka toka ili mradi tu msiweze kukutana na Alice. Sijui tumeelewana sijui.
How long you gonna stay there?
Kama wiki 2 hivi, kwani vipi?
Cool. I'm okay with that. What out? I've learned how to live with that chick, bitch, snitch, witch. I'm cool. But as you know, Mdingi amesitisha huduma zote za kiuchumi kwangu. Na unaenda kukaa kule for about 2 weeks. I'm gonna suffer, man. I need money. And I don't want to suffer.
Usio na wasiwasi juu ya hilo kwa sababu nimeshalifikiria hata kabla hujasema. Mimi nitahakikisha naye mazingira sawa kabla sijaondoka. Na pili, kama ukipata tatizo lolote wakati mimi niko Kampala, tutawasiliana, then nitakwambia kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo usio na wasiwasi juu ya hilo.
Give me 5, my brother. Now you're talking.
Basi cha msingi unachotakiwa tu, nimesahau kitu cha muhimu sana, unatakiwa uwe na adabu, unatakiwa ujiheshimu.
Don't start. I hate that.
Basi tuanze tukaweke mpango wangu wa safari fresh.
Cool. I have learned. My name is Stewart. I've learned how to live with that chick, bitch, snitch, witch. I'm cool with that, man.
Hello? Yes, habari ya saizi? Da, salama tu. Okay, basi sina shida. Nakuja muda si mrefu hapo. Sawa sawa. Yes. Saizi hapana.
Kwema, habari yako?
Salama tu. Asante. Vipi Inspector, maana yake tumeachana muda si mrefu. Kuna nini tena?
Tulia kwanza Elvin. Naona kwanza umefika haraka kinyume na nilivyotarajia.
Yes.
Kuna mambo kidogo ambayo nataka tusaidiane, ingawa ile kazi niliyokupa utaendelea kuifanya vile vile. Victor, kuna mambo nilitaka tujadiliane mimi na wewe muda huu baada ya kumaliza kuongea na Alvin. Kwa hiyo naomba usiwe mbali.
Sawa, mimi niko nje basi.
Alvin,
Naam, Inspector.
hivi uliniambia kuwa wakati mzee wako anauawa mama yako mdogo alikuwa wapi vile?
Alikuwa ametoka nje ya mji kama muda wa siku mbili hivi. Na niligundua hivyo kwa sababu nilimwona Stuart akimsindikiza na akarudi peke yake. Kwani kuna nini?
Mzee wako alikuwa ameridhia hii safari?
Yes, aliridhia kwa sababu sikuwahi kumsikia hata siku moja akilalamika juu ya hilo.
Ina maana kuwa kila alipoona kuna tofauti katika jambo mzee wako alikuwa anakushirikisha?
Yeah, mara nyingi alikuwa anafanya hivyo.
Unaweza kuzungumziaje uhusiano wa Alice na mzee wako na nyinyi katika familia kwa ujumla?
Mwanzoni kabisa Alice alikuwa akipendana sana na mzee. Na mimi hata kwa upande wangu sikuwa na tabu ya kuishi naye, labda mwenzangu Stuart ndo alikuwa kidogo na matatizo na Alice. Lakini cha kushangaza niliporudi kutoka Kampala nilikuta kitu tofauti kabisa.
Kweli tena. My boys. Meet Alice. Alice, this is Stewart Evin. Evin Stewart, huyu ndio mama yenu Alice. Atakaa hapa mnataka, atakaa mtotaka, atakaa hapa. This is too much. Jamani, mimi ni mtu mzima, siwezi kukaa katika hali ya upweke siku zote. Ah? Kama hutaki, nenda hata ukapange huko. Una pesa utakuja hata kwangu nitakupatia pesa. Lakini sio kuniendesha jamani. Cockroach. Ndumbaro. Yeah, lazima. Yeah. Yes.
Bwana mniache kulolima la unaniumiza mbavu.
Lazima mkubaliane na ukweli huu. Alafu huyu ana nini? Huyu ana nini? Wenzako kule wana madegree. Wana madegree, kaka yako amesoma nani? Wewe uko hapo hapo tu. Unaangalia. Sijui una matatizo gani? Lazima umuombe msamaha.
Hey, hey. Haya mbona maajabu ya Musa? Hii furaha imetoka wapi? Eh? Naona furaha ni imezidi eh? Watu mnacheka tu.
Si uchizi hapa ananichekesha mimi bwana. Ah, ita namuiga babake afu walivyofanana basi ndio Mungu wangu anazidi kuniomba afu tu hapa.
Hapana. Stuart hajafanana na baba, mimi ndo nimefanana na baba yangu. Au unanionaje? Hebu nicheke kwanza. Mimi ndo nimefanana copyright na mzee. Mm?
Ete.
Yes.
Hivyo. Lakini nyie wote mmefanana baba yenu.
Oh, you kufananisha. She's very wrong. Look at me. Mimi ndo nafanana na mdingi. Eh? Huyu kafanana na mama yake. Uone?
Kwani wewe na huyu kila mtu ana mamake?
You don't know? Mimi mama yangu ndo aliyefariki juzi. Huyu mwanza wake anakaa Mwanza, anafanya kazi huko. Seems dad hajawahi kuambia kitu kama hiki. Hmm?
Hatukuwahi kuzungumzia kuhusu hilo swala.
Wow, wonderful. That means urafiki wenu wa mashaka mashaka. Okay? Big brother, can I have a gift from Kampala?
Yes.
Huh? Kampala, yeah, Kampala, yeah.
Stuart, sasa hivyo binadamu wanatakiwa kuishi. Eh? Kwa kweli katika maisha yangu sikutegemea kabisa yani kama naweza kuja kutoka katika amani kiasi kile. Yani na Alice mnacheza cheza tu. Eh? Eh? Hivyo mdogo wangu ndo anatakiwa binadamu waishi.
You know what? Nikaa chini, nikamsoma, nikamuuliza anapenda nini, nikaona kuna haja ya kulumbana naye. Peace and love. By the way, how is Kampala, man?
Kampala almost niko very busy, very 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 busy. Kwa busy sana, kutoka hapa kwenda hapa. Alafu mji wenyewe uko busy sana, watu wanafanya sana kazi. Sio hapa kwetu bwana mpaka mtu msukume, wewe nenda, wewe nenda. Ndio mtu aanze kukimbizana. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi jinsi ilivyokuwa. Kingine kaka, kitu ambacho nikiwa niko kwenye ndege nawaza ni kwenda club. Sasa jioni hii usiku, mdogo wangu hebu nisindikize club kidogo tukaenjoy. Tupate mbili tatu,
Club, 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 man. Nah. Sijisikii kabisa kutoka leo kwenda club.
Hapana, mimi hapa ni kaka yako. Kaka anapotamani kwenda sehemu basi mdogo mtu afanya nini? Au anamsindikiza. Bwana mdogo. Kwa hiyo fanya juu chini usiku wa leo tutoke kwenda club. Alafu masuala mengine yote tunaweza kuzungumza tukiwa tuko njiani kwenye gari tunapiga piga tu stories hapa na pale.
No, today I'm your daddy. I'm your daddy kwa sababu nimevaa costume ya daddy. That's cool, man. Taita.
Kwa tunaenda.
Yeah.
Tuko pamoja.
Lakini sitoka sana, sitokawia sana. Nitakaa kidogo then natoka.
Oh, haina shida. Haina shida.
Unaonaje?
Haina shida.
Kumsa?
Tulia kwanza. Mambo mazuri yatakiwa haraka. Ngoja kwanza.
But you know, I don't like those grandfathers group costume. I want something bling bling. Eh?
Wewe niache na nguo zangu hizi.
Eh?
Ngoja kwanza niende mali watu. Utakufa ndugu yangu.
Wow!
Hawaishi hao.
Eh?
Ndio yaani mbuga kama
Mshale wako.
kutundika.
Daddy. Shikamoo.
Marahaba. Haya, za huko.
Salama tu.
Mbona unaonekana huko sawa sawa? Kuna tatizo gani?
Hapana, niko sawa, labda ni uchovu tu wa njiani mpaka kufika hapa. Vipi mama mdogo Alice yupo?
Ah, ameaga hapa. Anasema anaenda kwa shangazi yake. Nafikiri atalala huko. Vipi, ulikuwa na matatizo?
Hapana mzee, tatizo hakuna. Nimekuona uko peke yako ikabidi nimuulize mama mdogo Alice yuko wapi. Anyway, baba, wacha mimi nikalale. Usiku mwema.
Yule mlinzi amefika?
Yupo.
Bye, good night.
You too.
My boys. Huyu mdogo huyu. Huyu anaitwa Stewart. Na huyu anaitwa Alice.
Mzee, mimi siitwa Alice bana, naitwa Alvin.
Unanipenda sana darling.
Oh my goodness. I'm sorry, point of correction. Anaitwa Alvin. Huyu ni mkubwa na huyu ni mdogo wake. Sione hivi ni watoto wadogo sana hawa. Ha? Kutana na mama yenu mdogo anaitwa Alice. Love you.
You too.
Yeah.
Hi.
Hi, nice to meet you.
You too. Hi.
So, Daddy, hiki ndio kikao ambacho ulisema unataka kuongea na sisi.
Of course, yes. Wewe huoni kwamba ni kitu cha maana hiki? Au mlitaka mumuone humo ndani? Nimewaita niwatambulishe kwa mama yenu mdogo. Sitaki kufanya mambo ya kihuni na uwezo wa kuchukua huyu mama yenu mdogo nikaweka humo ndani. Asubuhi mkikuta ni mayai tu mezani, hamjui ni nani. Nataka nifanye namna hiyo?
This bullshit, Dad. We need to talk seriously right now.
Habari yako Alvin?
Ulikuwa umeenda wapi?
Eti?
Ulikwenda wapi?
We toka lini unaniuliza hayo maswali? Toka lini? Nilikwenda wapi? Nilikuwa wapi? Wewe inakuhusu nini? Au wewe unataka kujua ili iweje? Hivi unajua ambaye anatakiwa kuniuliza hayo maswali eh?
Sikiza nikwambie kitu wewe mwanamke. Tena unisikize kwa makini sana. Mimi si mtoto mdogo kama unavyofikiria na najua kila kitu kinachoendelea kati yako na Stuart. Unajua mwanzoni niliona ni mwanamke ambaye una hatia kabisa. Una hatia. Lakini sasa hivi nishajua kabisa wewe mwanamke huitakii mema hii familia yetu. Kabisa. Kumbe hufai. Wewe mwanamke ni nyoka. Wewe ni shetani kabisa. Yaani hufai. Sasa nakupa onyo la mwisho. Okay? Ukirudia tena nitafikisha sehemu husika. Yes, dad.
Oh, sasa nimeongea na Zahara. Ha? Atakupatia pesa umpelekee mama yako Alice. Anazihitaji haraka sana. Tena ni vyema ukaenda sasa kwa sababu anazitaka muda huu huu. Mimi nikitoka hapa nitachelewa sana kurudi nyumbani, please. Namalizia hapa nitatoka. Nitachelewa kurudi sana nyumbani leo.
Please.
Lakini daddy,
We'll talk. Hebu niangalizie kama iko sawa hiyo. Ah? Hapana, wote wameshafanya marejesho.
nimetuma nikuletee na mzee.
Una lingine?
Yes, jingine lipo tena kubwa tu. Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja Alice. Kwa nini unafanya kitu cha ajabu ambacho unakifanya katika nyumba hii? Yaani hujui kama huyu mtu na baba yake?
Sasa wewe kitu gani kinachokufanya wewe ushangae? Wewe mtu mzima na akili. Wewe si mtu mzima unashangaa nini sasa? Hilo lina ajabu gani iliyopo hapo?
Eh? Unasema? Nachoshangaa ni kitu gani? Yaani uone unafanya kitu cha ajabu? Uone? Jesus Christ. Wewe mwanamke wa wapi? Yaani umetokea katika jamii gani wewe? Usijua miko na kunga za jamii. Umetokea wapi? Yaani uone kama unafanya kosa? Wewe mwanamke ni mwenda wazimu wewe. Wewe una laana.
Yaani wewe four. Ha! Wewe sijui ukoje, sijui ulizee, sijui ulijitu la wapi. Wewe uko dunia gani? Sasa kitu cha ajabu nini? Kila mtu anataka kwa muda wake. Nikataa ili iweje? Hata wewe ukitaka pia. Kwa muda wako tu.
Ah, wewe subutu, utanipata wapi mimi? Wewe unaweza kunipata mimi wewe? Wewe umewapata wajinga. Huwezi kunipata mimi na akili zangu timamu. Wewe mwanamke utakuwa ni muuaji wewe. Wewe mwanamke una yako jambo. Kuiteketeza hii familia lakini huwezi. Umenoa. Na nakwambia kwa taarifa yako lazima nimfikishie mzee hili swala. Lazima mzee atambue kama unatembea na Stuart.
Utakuwa unajisumbua tu. Yeah. Kwa sababu nitamwambia wewe ndo unanitaka. Yes. Na kwa sababu umeamua kumhusisha Stewart, tutapata nguvu nyingi sana za kukandamiza wewe. Na si unajua babako kwangu amefika au hujui? Good day.
Wewe Stuart, njoo hapa. My phone hiyo ni sio? Huo ni utoto, tukikua utaacha.
Sure.
Nakwambia utaacha. Wewe usiokuwa na haya. Hata sura aibu huna, Stuart. Wewe ni mtu aina gani? Stuart, kwa nini unatembea na Alice? Mama mdogo, kwa nini? Haujui kama ni mke baba yule? Yule ni sana mama yetu sisi.
Cool down, my brother. Cool down. There's no need of complaining. Kugombana mimi na wewe because of that bitch. Let me tell you, yule ni malaya tu amekuja kumchuna mdingi. There's no need ya wewe kugombana na mimi.
Hebu nataka uelewe kitu kimoja Stuart. Yaani yule Alice mama yetu mdogo, hata wewe malaya kiasi gani, sawa? Lakini ndio mzee kamchagua yule. Na mzee katutambulisha kama sio ni mama yetu. Kwa hatuna budi kumheshimu. Wewe yani ukuona huko kote huko wanawake mpaka mparamia huyo Alice? Wewe ni mtu gani usiokuwa na haya?
Wewe ni mtu gani usiyekuwa na haya? Are you preaching nonsense? Let me tell you, my brother. She just a chick bitch witch snitch. The time wewe kabla kusafiri ulikuwa unaona mimi na yeye tuko kama chui na paka, hatuelewani. Umerudi umenikuta mimi na yeye tuko very close. Why huulizi juu ya hilo?
Sasa hivi ilikuwaje kuwaje mpaka ukaamua kufanya kitu kama hicho?
I'm not a fool, man. I'm not crazy. Let me tell you, mimi mtu yote anayejiheshimu siwezi kumfanyia hivyo. Ila ukiona nimefanya hivyo, just know there is a reason. Do you wanna know why? Huh? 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 Let me tell you. Ulivyosafiri, mimi nilikuwa nahitaji pesa. Nikamvamia Mshua. Mshua akaniambia je, kusudi nipate pesa lazima nifanye kazi. Na mimi ikabidi nifanye kazi. Akanipa kazi ya kuwa namfundisha gari Alice. Man, that's where everything started there. That bitch. Bitch. Crazy, crazy bitch. Do you understand? Kila kitu kikaanzia kule kule. Imeendelea sometime hadi kwenye room yangu anakuwa ananibukia ananibukia. Mimi nifanye nini wakati njiwa anajiita mwenyewe? Nachinja.
Unachinja, sio? Unajiongopea wewe.
Wala hujui kitu gani ambacho nakiongea. Stuart, wewe ni mtu wa ajabu sana. Sana nakwambia. Wewe ni mtu aina gani usifuate maadili yetu sisi wa Tanzania? Unatembea na mwanamke wa baba yetu mzazi. Hiyo si ni laana hiyo? Wewe ni shetani unaweza kuwa wewe. Nakwambia ukweli. Kabisa. Stuart, achana na mdogo Alice. Please, achana naye.
Sitaraji kuachana naye kwa sababu tayari nishaonja asali na asali yaonjwa mara moja.
Okay, ushaonja asali sio?
Sana.
Lakini nakwambiaje? Achana na mdogo Alice kabla mzee hajagundua hili swala.
What? What the hell is that? What are you talking, man? Damn. Do you think I'm scared of that? Go ahead. Hata kama sasa tutakwenda kumwambia baba, nenda kumwambie. I'm not siogopi kitu chochote. Let me tell you. Listen. I feel the same pain kama nilikojisikia mimi ulivyosikia mamangu amezikwa na site. What are you talking? You're telling me about this shit? You're telling me about go, go. What are you talking, grandfather? What are you talking? Dressing like a grandfather. You are telling Si achane naye.
Achana na Alice nakwambia. Achana naye.
Go ahead.
Nakwambia wewe ni pumbavu kabisa wewe.
Mwenyewe pumbavu mwenyewe.
Wewe pumbavu.
Wewe mwenyewe, see your face. You dress like a grandfather. Can you see your face?
Okay, wacha nivae kama mzee, ni mimi. Ni mavazi ya kwako haya mavazi.
Go ahead, man.
Si yangu, ya kwako.
Go ahead, man. See your face.
Na wewe unavaa kama 50 cent. Pumbavu kabisa wewe.
You dress like a grandfather. Can't you see your dress?
Niache na uzee wangu. Mavazi si yangu haya.
Go ahead.
Pumbavu nini wewe?
Go ahead. You drive the father's car. Why don't you buy your own?
Yeah. Vipi? You're right.
I'm good dad, but nilikuwa nataka nizungumze kitu naye kama utakuwa na muda.
No, talk. Na muda wa kutosha.
Dad, mimi nataka nijue vitu vile vitatu kutoka kwako. Hivi mlianzaanza vipi mahusiano wewe na Alice mpaka ukafikia hatua kumleta pale nyumbani?
Alice. Na muda mrefu sana na Alice. Muda sana. Lakini sikupenda nimintroduce kwenu, aidha kwako wewe au kwa mdogo wako, kwamba nina mtu ambaye nina mahusiano naye. Lakini nafikiri sasa ni wakati mzuri wa kuweza kumtambulisha nyumbani. Lakini kwa nini unaniuliza hivyo? Kuna problem yoyote?
Tatizo hakuna dad, lakini nilikuwa sijui hivyo, nilitaka nijue sasa hivi kwa sababu Alice tunaishi naye pale nyumbani, kwa hiyo ni vizuri kujua background yake.
Yeah. Yeah, you're right. You're right. Yeah. Lakini sidhani kama kuna haja yoyote ya ku worry out. Usiwe na wasiwasi. The way mtakavyokaa naye utakuja kuniambia she's a nice woman. Ni mmoja kati ya wanawake wazuri ambao nimeshawahi kuwaona. Na iko siku utakuja kuniambia baba, Alice ni mwanamke. Unajua hata kwenye Biblia kunasema kwamba kila mwanamume ana mwanamke wake, lakini wapo wanawake ambao wameumbwa kuwa wake za watu, born to be a wife. Na Alice is among of them.
So dad, now kwa nini uliamua kutulea sisi bila ya mama?
Tutapata muda wa kuongea kwa kirefu. Lakini actually nilifikia mahala nikawa sipendi kuishi na mwanamke nyumbani. Nilikuwa napenda niishi mimi peke yangu na nyinyi watoto wangu wawili, wewe na mdogo wako. And look at me now. I'm aged. I need somebody to take care. Coffee?
Thank you daddy. Na kila nilipotaka kujaribu kumwambia mzee, kwa kweli roho yangu ilikuwa na sita. Yaani nilihisi kabisa kwamba ninaweza kuleta maafa katika familia yetu. Yes, kwa hiyo nikaendelea tu kukaa kimya na kuachwa akaendelea mapenzi yao ya haramu.
Okay. Maisha sasa yalikuwaje baada ya hili tukio? Maana kuna kitu hapa nataka kukisema, Ila bado sijapata nukta kuu muhimu ya kuzungumzia.
Yes. Kwa upande wangu mimi na Stuart tulikuwa tuko tofauti kabisa. Kabisa, nilifanya hivyo hata mzee alijua, kwa sababu maana yangu ni kwamba kama ningekaa kimya mzee asingeweza kunielewa, kwa sababu nakijua kitu alafu ni mimi nimekaa kimya. Kwa mzee lazima angejua kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu mzee ni mtu ambaye alikuwa ananiamini sana mimi.
Okay. Nataka kujua kuhusu Alice. Ilikuwaje?
Mwanzoni waliishi vyema kabisa, lakini mara kadhaa mzee alianza kushuku kitu. Nadhani alianza kuona uaminifu unakosekana katika ile familia, lakini sidhani kama alihisi Alice anatoka na mwanae Stuart.
Kwa nini unafikiria kitu kama hicho?
Na kwa sababu alikuwa anifichi kitu, kwa hiyo nikaamua kufuatilia kila hatua jambo ambalo walifanya wao.
Like a comet blazing across the evening sky, gone too soon, like a rainbow fading. Amani cha kuokota si cha kuiba.
Maliza na mbwa. Amka.
Amka. Amka.
What's wrong?
Nimeshtuka kabisa. Nahitaji penzi lako, nimeshtuka. Oh. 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 Ah.
Alice. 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 Ambiwa. Alice. Alice. Alice.
Wewe ulikuwa wapi? Usicheke Alice. Nimekutafuta mpaka kule chini, ulikuwa wapi?
Sweetheart.
Macho honi wote kote hukuwepo tena.
Ngoja sasa nikwambie. Wewe wakati unaingia chooni mimi nakuona, nilikuwa nyuma ya mlango nimejificha.
Wapi?
Si chooni?
Hapa? You are not serious.
Kweli?
Kiangu nimesikia kitu kama kizunguzungu hivi kimepita yani. Lakini kwa nini unanifanyia hivyo bwana? Sweetie bwana, mimi nimeshakuwa mtu mzima bwana. Pressure yangu iko chini bwana.
Ah, baby, kwani unataka hujui mchezo wa kombolela na wewe?
Sio mchezo wa kombolela bwana, mimi huwezi kunifanyia hivyo, mimi nazunguka natafuta bwana mpaka nasikia kizunguzungu. Sasa unawasha mimi. Hakika mimi nashuka nasema huyu mwanamke ameibiwa.
Alafu nilijua tutanitafuta nikajua yani wewe.
Hapa. Pombe yote imeniruka.
Maskini mume wangu. Hamna, nilikuwa nakutania sweetheart.
Usifanye hivyo bwana, utashusha pressure yangu.
Pole.
Bado usingizi kidogo acha kujifunika kabisa, najifunika. Shanga mwanamke yuko wapi?
Yaani hapo wakati tunaingia nitaka kucheka nikakukosa.
We.
Nikajua
Kabisa.
Pole. Pole darling.
Baby. Love you.
I love you too.
This.
Na nilipoona hali hiyo inazidi, niliamua kuomba likizo kazini kwamba nasafiri. Lakini sikuna popote zaidi ya kwenda kwa girlfriend wangu ili kuipisha ile aibu ya pale. Lakini kama wiki moja hivi, ni Stuart alinipigia simu na kuniambia kwamba mzee ameuawa.
Je, uhisi kuwa Stewart anahusika? Eh? Let's say wakati wewe haupo, mzee wako aligundua jambo hili na alipotaka kuchukua hatua, Stewart akaamua kufanya mauaji. Kwa sababu hata rekodi zinaonyesha kuwa alikuwa na chuki naye tangu siku nyingi tu.
Sidhani kama hizo hasira za Stuart zinaweza kufikia hatua ya kumuua baba yake, sidhani. Ila mimi inspector nahisi kwamba moja kwa moja yule mlinzi wetu Mawazo anahusika katika swala hili. Kwa sababu tangia mzee ameuawa hakuonekana tena pale nyumbani. Sasa nahisi huyu Mawazo huyu alishirikiana na majambazi. Na kwa sababu yeye anajulikana pale nyumbani ndio maana akaamua kumuua kabisa mzee.
Hiyo najua. Najua kuwa waliamua kuiba pesa walizozikuta ndani. Eh? Lakini pia maelezo ulionipa hapa ni kwamba tangu kufika kwa Alice nyumbani kwenu hali ya maisha imebadilika kabisa. Eh? Sasa wewe uhisi kama kuna kitu hapo? Na ndio maana nikakuomba uniwekee zile tarehe sawa ili nijue siku hizo yeye na Stewart walikuwa wapi wakati mzee anauawa.
Wa kwanza kugundua kifo cha mzee alikuwa ni Stuart, kwa sababu Alice alikuwa amesafiri.
Sihitaji unijibu sasa hivi. Nachotaka ufanye uchunguzi alafu unisaidie. Nakutakia mchana mwema.
Basi nashukuru, nitafanya uchunguzi.
Asante.
Asante sana.
Yeah.
Stuart. Mzee kule ameshafariki na hatuna njia yote ya kuweza kumrudisha. Na kuongea maneno haya ni sawa sawa na kujifariji tu. Lakini nikitaka unisaidie kitu kimoja. Unisaidie kitu kimoja, unifanyie uchunguzi. Hivi mzee alipokuwa akifariki, ni kweli Alice alikuwa amesafiri kweli?
Kwa kama unamshuku, kama una imani na Alice, obviously utakuja na mimi kuona nishuku kwa sababu mimi natembea na Alice. Alice mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo siku utasema kwamba mimi nilikula njama na yeye kula kumuua mzee, si ndio?
Hapana. Mimi sina maana hiyo Stuart. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Katika jambo hili hatutakiwi kumwamini mtu wa aina yoyote yule. Hatutakiwi.
Hiki ndicho kilichonitia hapa. Ha? Hichi ndicho kilichonitia hapa. Listen man, I don't want to hear about this shit. Okay? I don't want to talk about you. Usinisemeshe.
Lakini Stuart, hebu nataka ukumbuke kitu kimoja.
What?
Sisi ni ndugu wa damu moja.
So what?
Lengo ni zuri tu, kutaka kujua nani ni muuaji.
Listen Hivi, nishakuona wewe sio mtu mzuri wewe. Tunakuelekea mazungumzo atuwekee kwa sehemu nzuri. And I know kumbe sio mtu mzuri. Kwa hiyo I don't want to talk about this shit. Na usinisemeshe. Sitaki kuongea na wewe. Potelea mbali.
Wewe vipi? Kuna tatizo?
Hamna. Kwani vipi?
Mimi naona unaniangalia sana.
Yeah, nasikia raha sana kuangalia.
Sikiliza ya mwanamke. Umesikia? Tena unisikilize kwa makini. Kaa mbali na mimi. Umesikia? Kaa mbali na mimi. Sitaki mazoea na wewe. Kabisa nakwambia katika maisha yangu. Hebu potea hapa. Tena ukae mbali na mimi. Hey, shauri lako. Utaumia. Ondoka, usiniletee mapozi mimi. Hebu ondoka. Usinitumbulie macho mimi. Ala. La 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 la. Wewe. Kitu gani kinachoendelea hapa Alice? Umefuata nini chumbani kwangu?
Nimekuja kuoga maji hayatoki chumbani kwangu.
Unasemaje? Sijakusikia vizuri. Labda masikio yangu hayasikii. Umetoka?
Kuoga maji hayatoki chumbani kwangu.
Hivi tangia lini wameanza tabia hii ya kuja chumbani kwangu na kuoga? Ngoja nikwambie kitu kimoja Alice. Mimi nafahamu fika kwamba wewe unakaa katika chumba cha mzee. Chumba ambacho kina kila aina ya facilities, sio? Sasa kama maji imekatika katika chumba kile cha mzee, maana yake nyumba nzima maji hayatoki. Sasa iweje uje chumbani kwangu?
Nilikuwa sijui hilo. Samahani basi kama ni.
Wewe usinishike mimi wewe. Unanishika mimi? Sikiliza, mimi sio mjinga kama Stuart. Stuart ni bwege nazi. Ana macho matatu lakini haoni. Mimi na akili zangu timamu. Najua kitu gani ninachokifanya.
Yeah. Wewe sio kama Stuart. You're right. Japokuwa nyie wote ma handsome. Na mmefanana baba yenu, ila nyie mmezidi. Sasa wewe. Unajua wewe uko smart na una akili zaidi. Na mimi napenda sana watu kama wewe.
Don't touch me. Don't touch me. Wewe ni pepo, usinisogelee mimi. Wewe ni shetani. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja, Alice, labda ukijui. Mimi nilikuacha uendelee kukaa humu ndani kwa sababu sikutaka tugomvi na Stuart. Umesikia? Lakini sasa naona kabisa kwamba unapoelekea unaelekea kwenye vita. Sitosikia la mtu yoyote. Sitosikia la Stuart wala sitosikia la mtu yoyote. Nakwambia kabisa, ninakupa last warning. Nitakufukuza. I say get out.
Napenda sana watu wenye msimamo kama wewe na ujasiri kama wako. Lakini hata askari vitano udhoofika. Mimi najua ushaanza kunitamani. Ni basi tunaenda nyuma ya ujasiri wako. Hebu chukua nafasi kwangu. Na utajua kwa nini babako alikuwa tayari kugombana na wewe na ndugu yako, au kwa nini wewe na Stuart hamuelewani. Na na uhakika ukipata hiyo nafasi utaitumia vizuri na hutakuwa tayari kuipoteza. Baby.
Wewe.
Tamu.
Hebu toka ya, kuna utamu hapa? Kuna utamu, kuna laana. Kuna utamu gani hapa? Huyu mwanamke ana laana au?
Halo. Nakusubiri wewe hatua yako nyingine ili mimi nimalize kazi yangu. Good. Lakini ujue kuwa tunakimbizana na muda. Muda huo huo nataka uutumie, usipoteze muda. Mimi sitaki kulaza kiporo bwana. Kila kitu kiko sawa. Baada ya hapo niambie tu. Wapi ni sehemu sahihi kwa hadhi yako. Okay, bye.
Stuart. Stuart. Stuart, mimi ni kaka yako. Na sisi ni ndugu wa damu moja. Na najua kabisa kwamba tumekuwa katika wakati mgumu kwa kipindi kirefu sana. Lakini kiukweli leo hii na swala muhimu sana nataka nizungumze nawe. Hivyo basi, njoo keti hapa tuzungumze.
Njoo keti hapa, nataka kuzungumza nawe.
Yes.
Simple like that. Just simple, simple like that. Mi nikae chini nizungumze na wewe. About what? Now. Maybe in another planet. Tena dunia hiyo isiyo na mashariki wala magharibi.
Asikiza Stuart. Stuart, naomba unisikilize kwa makini sana. Ili swala ni swala muhimu sana, yani kuliko unavyofikiria wewe. Hebu nakuomba njoo keti tuzungumze mimi na wewe.
Let me guess. It's about Alice, right?
Yes, ni kuhusu Alice, umejuaje?
See. See. Chuki, hasira, wivu, jealousy. That's you. Toka nimeishi na wewe hapa, sijawahi kufikiria kama siku moja utakuja kuwa hivyo. Yes. I'll never be happy. I'll never be happy with you. Let me tell you, my brother. I am not interested with that shit, man. Okay? Good day. Do you get my point? Do you get my point? That's what I'm telling you. That's what I'm telling you. And don't ever call me again. Do you understand? Usiniulize tena mambo hayo au kaniita. Find another person. And don't. Don't. You know, Ivan, I respect you so much. I respect so much. But for this issue, unaenda mbali. I'm serious on that. Don't.
Sijui ameweuka na akili au?
You always like that. Unashindwa kufuatilia mambo yako kisa unafuatilia mambo ya watu wengine. Mimi nakuhusu. Why?
Nini?
This idiot, my brother. And always anafuatilia mambo yangu. Ya kwake ah. He always like this.
Hivi kumbe muda wote unapigana kelele na Alvin? Simeshakwambia achana na Alvin tufanye mambo yetu, yule ana wivu. Yaani usikie tu kwa nini? Kwa nini usikie?
Kinachoniuma mimi ni kwa nini kila wakati anafuatilia maisha yangu wakati mimi maisha yake wala hata siyagusi. Why?
Njoo. Sikia ng'ombe. Achana mambo ya Alvin, sawa? Ungejiandaa tutoke, okay?
Ngoja basi nikaoge.
Tukaoge wote.
Sio wazo baya pia.
Najua siku zote waga na mawazo mazuri.
Fine. You're gonna kill me, man. So delicious.
Yeah, I know.
Bwana mdogo, nakusikitikia sana. Nataka utambue kitu kimoja. Si kila king'acho ni dhahabu. Kwa sababu haya tumeanza kuyasikia tangia enzi za mababu zetu. Uzuri wa jeneza tabu kuishi mtu hai, na uzuri wa jarida sio maudhui ya kitabu.
Nice poem.
Very nice.
Nice poem.
Sorry Alvin, kuna mgeni anahitaji kukuona. Sijui nimwambieje.
Ni nani huyo?
Sijai kumuona akifika hapa ofisini.
Anyway, sasa fanya kitu kimoja. Mpangie siku nyingine. Maana leo sijisikii kabisa kuonana na mgeni yoyote.
Okay.
Start. Kuna kitu mimi nakifikiria na nadhani Nadhani lazima tukitekeleza haraka sana.
What is that?
Utaendelea kuvumilia kero za Alvin mpaka lini?
Mimi mbona hata nikeri? Yamkini mambo yangu yananyokia. I don't see any problem.
I think ipo siku atanifukuza kwa sababu yeye sio aliyenileta.
Evin, labda ndio nimeshakufa.
I'm telling you. Hivi unafikiria kweli Stewart?
My dear, huo ndio kweli nakwambia, au kuna kitu kingine unachokifikiria zaidi hiki?
Mimi na wazo.
What is that?
Wewe ni kubalie kwanza then nitakwambia.
Kama akidhuru mtu, mimi naafiki.
Niache mimi nitamaliza kila kitu.
Give me 5. Cute girl.
Zara.
Yes.
Huyu mgeni yuko wapi?
Ameshaondoka, kwani kuna lolote?
Alikuwa na ujumbe wangu muhimu sana. Alipoondoka amesemaje?
Hakusema lolote, ila nilimpa namba zako za simu na nikamweleza afanye mawasiliano na yeye kwanza kisha ndo aje.
Yes, Inspector Pindi, nimepata habari mpya muda huu. Sasa yule mlinzi wetu Mawazo bado yuko hai, maana yake amekuja ofisini kwangu leo lakini sikubahatika kuonana naye. Ila ameamua kuniachia ujumbe kuniambia kwamba anataka kuongea na mimi ila nisimwambie mtu yoyote ambaye afahamu swala hili. Kwa kweli nilikuwa sijisikii kuonana na mtu, kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuongea naye. Na ndipo hapo nilipogundua nimefanya kosa. Kwa hiyo kwa sasa hivi sina mawasiliano yoyote mimi na yeye, lakini bahati nzuri ama mbaya amepatiwa namba yangu ya simu. Usijali inspector, na ukitaka hata kwamba kila simu yangu inaingia kwa sasa hivi rekodi, mimi niko tayari kwa hilo. Okay, basi nadhani sasa hivi nitakuwa niko makini sana na simu inayoingia na mgeni wote anayefika hapa ofisini kwangu. Okay, nashukuru sana inspector. Thank you.
Wow. You know what? You know what? Leo nahitaji kuwa na mapumziko marefu sana.
Unanishangaza. Si unajua kesho tuna safari na hujafanya kitu chochote cha maandalizi.
Safari? Where?
Jamani, si nimekwambia weekend nataka kwenda Zanzibar.
Ah, yeah. Nakumbuka. Tena kwa shamwambia yule amininja niandalie tiketi ya ndege. Si naweza kaenda kumcheki?
Ndio maana nakupendaga. Sasa uko active.
Nipe. Wewe kesi kama unanipimia. Sasa nafikiri sana kana malafa. Cool, baadaye.
Ciao.
Zara, yule mgeni wa siku zile alikuwa na ujumbe muhimu sana. Alikuwa ni mtu muhimu sana kwangu. Sasa siku yoyote akija hapa au akipiga simu, yani usite kuja kuniambia hata kama nipo katikati ya kikao.
Okay, nimekuelewa. Lakini hata mimi nilihisi alikuwa na ujumbe muhimu sana wa kutaka kukuambia.
Na siku zote nimpatia mawasiliano yangu na kwako nimpatia pia.
Yes, nimepatia.
Okay, good. Sasa siku yoyote akikupigia simu, Yaani usisite kwenda kukutana naye, then unipige mimi simu tuje kuonana naye mara moja. Okay?
Sawa, nimekuelewa. Kila kitu kitakwenda sawa.
Nashukuru kusikia hivyo. Basi wacha mimi niache nikapumzika, tutaona kesho.
Okay, mapumziko mema.
Okay. Nawe kazi njema.
Okay.
Kumbe unajua kuimba.
Hivi Alice. Alice, ni kitu gani unachokihitaji kutoka kwangu mimi? Nakuuliza. Na umefuata nini katika chumba changu mimi? Sikia nikwambie kitu kimoja Alice, wewe ni shetani. Hauna nafasi katika mwili wangu huu. Okay?
Darling, najua umechoka. Njoo basi tupumzike.
Wewe, mimi sio kwako. Mimi sio Stuart. Nakwambia kabisa mimi sio Stuart. Alice, mimi sio malaya kama unavyonifikiria. Na akili zangu timamu. Sasa nasemaje? Na hesabu 1, 2 mpaka 3. Naomba utoke katika chumba changu. Get out! Please, nasemaje? Toka before I lose my temper. I say get out.
Usijali, nitakutuliza. Njoo, njoo sweetheart.
Hebu toka. Toka nakwambia, toka nakwambia. Ondoka, ondoka, ondoka. Ondoka nakwambia, ondoka.
Basi.
Hebu ondoka, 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 ondoka. Ondoka. Ondoka, ondoka.
Are you shooting a movie? Nice scene. Fantastic. My brother. Hii ndio sababu ya kujifanya wewe unanichukia mimi. Kumbe unamtaka huyu mwanamke, right? So, this is it, right?
Hapana Stuart. Stuart, haya yote yametokea kwa ajili yako wewe mwenyewe. Laiti Stuart ungenisikiza tangia mwanzo kwamba huyu mwanamke hafai. Ni shetani unyoka, huyu hafai kabisa. Haya yote yasingetokea.
Oh my God. My brother, unanijua mimi, eh? You know my head, right? I'm not a kid. Mimi sio mpumbavu. Na kuona katika hali hii, then unafikiri unaweza kunidanganya mimi? Evan. Evan.
Stuart, nisikilize Stuart.
Nikufanye nini wewe? You know me.
Nisikilize Stuart, nisikilize. Stuart, nisikilize. Narudia tena Stuart. Mimi ni kaka yako. Huyu mwanamke hafai. Stuart, naomba unielewe ndugu yangu. Huyu mwanamke hafai. Huyu mwanamke ni shetani.
Mimi sio ndugu yako. Mimi sio ndugu yako. But you know what? Sitakufanya kitu chochote. Kwa sababu wewe ni rafiki yangu, wewe ni rafiki pekee ndio nimekubakisha katika hii dunia. Ila kupitia wewe nimeamini kwamba duniani hakuna mtakatifu. Why?
Yes. Habari yako bwana?
Unasemaje? Okay, basi nakuja muda si mrefu. Ya, nakuja muda si mrefu. Okay. Stuart. Hebu naomba niache sasa hivi. Nikashughulika na huyu mtu ambaye amenipigia simu. Then nikirudi tutazungumza kwa kirefu mimi na wewe.
It's too late. Mimi na wewe baada ya hapa tutapata muda mwingine wa kuongea tena.
Halo? Yes, Inspector Pinde. Sasa fanya hivi, naomba tukutane sasa hivi. Yes, kwa sababu yule jamaa kanipigia simu akasema ni muhimu sana. Kwa sababu maisha yake kwa matatani. Okay, nashukuru. Asante, asante. Haya.
Honey, alikuwa anataka kunibaka.
Can you shut up? You bitch, can you shut up? Sasa hivi nishaona. Nishagundua njama zako. Nishaona the way unavyonipeleka katika janga ambalo sijawahi kuota hata siku moja kuwa. Nimekuona kwa macho yangu mawili. Mlikuwa mnafanya mapenzi pale au mlikuwa mnabadilishana damu pale?
Mimi sijafanya mapenzi na Alvin, I swear.
Bitch, can you shut up your mouth? Can you? Oh God. Alice, okay, just tell me. Why ulinishauri ushauri wa kijinga na kipumbavu? Kwa nini? Kwa nini ulinishauri tumuue baba yangu mzazi? Why? I mean, do you know the importance of daddy? Do you? Ah?
Kwa sababu nilikuwa nataka niwe free na mpenzi wangu. Nitaka nipate nafasi. Kweli vile mimi nakupenda, I swear.
Don't. Usinijibu hivyo. Don't. Yes. Why kunishauri ushauri mwingine wote zaidi ya ule? Unanishauri mimi kumuua baba yangu? Right? And if you're saying that you love me, kwa nini umeamua kutembea na kaka yangu wa damu?
Mimi sijadate na kaka yako, haki ya Mungu sijadate na kaka yako. Mimi alikuwa anataka yeye mwenyewe. Mimi sijatembea naye, nakwambia mimi sijatembea naye kweli. Sijatembea na kaka yako, I swear.
You know what? Nishakuona wewe kwamba wewe ni msaliti. And I know there is a day utanisaliti na kuambia watu kwamba mimi na wewe tushirikiana kumuua baba. Najua pia there is a day utakolea penzi lako na kakangu. Utakolea katika penzi na kakangu. Utamwambia siri hii. Because you are a bitch, you are a pro, a prostitute, you are a bastard, you are just a snitch. You don't care. You don't care about the family. You are nothing. That is the day you will do that. It's better utangulie. That's what I can say. So, bye-bye.
No!
Will you convince me nikamuua baba yangu? Do you understand? And then you're bringing conflict between me and my brother. Unasaliti na kakangu. Why?
Nisamehe mpenzi, kweli serious, nisamehe.
Why?
Mpenzi wangu. Why? Nisamehe. Why you decided to do all this? Oof. Yeah. Una sifa ya uuaji. Yes. Muuaji bargain. Kwani sisi tunauziana kitu hapa? Tunauziana kitu? Shia. Listen. Ngoja nikwambie ukweli. Mimi nimekuja kwenye familia yenu kwa ajili ya kuwateketeza. Yes. Familia yote. Na nilikutumia wewe sana kwa sababu niliona kichwa maji. Unaweza kunisaidia shughuli zangu. Yes. And thanks God. Ulifanya kazi yangu iwe rahisi sana. Ulinisaidia kumuua babako. Yeah. Na kwa sababu ulikuwa ng'ombe kwenye duka la vikombe. Now.
No, Alice, don't do that. But Alice,
Anything to say?
why? Why unifanyia hivi familia yangu? Nimekukosea nini wewe? What's wrong with my family? What's wrong? Why? And you want to kill me right now?
No.
Please don't. I beg you, don't. Don't do that.
Nataka nikuonyeshe shughuli kamili ya hii kitu. Yes. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Halo? Nipe taarifa. Good. Na huyu watatu yuko kwenye rada yangu. Na hakikisha sitampoteza. Jiandae kwa kumalizia. Sawa, kila kitu kiko sawa. Okay.
Mama mdogo, kila siku unanielezea kuhusu wazazi wangu, nani ameua wazazi wangu na vitu kama hivyo, lakini mimi sina kumbukumbu yoyote ya wazazi wangu. Na wewe una plan gani kuhusu hao watu walioua wazazi wangu?
Alice, nataka uishi ukiwa unajua kuna mtu aliyewaua wazazi wako wote wawili. Na angepata nafasi hata wewe angekuua.
Unaweza kanitajia huyo mtu aliyeua wazazi wangu, yani jina la huyo mtu aliyeua wazazi wangu?
Anaitwa Richard Nira. Namtafuta maisha yangu yote. Na siku nitakayofanikiwa kumuona, nataka uwe ujasiri. Uonyeshe wazazi wako kuwa wewe ni shujaa, na kama watakuwepo lazima wakupongeze. Alice, nataka unisaidie kitu kimoja. Unisaidie kutimiza azima yangu ya kulipiza kisasi cha dada yangu. Nataka uangamize ukoo mzima wa ule muuaji. Uko tayari kunisaidia hilo?
Mimi ni lazima nikusaidie. Kwa sababu huyo mtu amesababisha matatizo sana katika maisha yangu. Yaani kwanza amenikosesha furaha sana.
Safi. Na ndio maana miaka yote nilikuwa nakulea na kukupa moyo wa kulipiza kisasi. Na nataka uishi hivyo mpaka hiyo siku itakayotimia ya kutimiza hiyo azima yangu. Lakini kuna kitu kimoja hapa. Chukua. Shika, Alice. Hawa hapo ni wazazi wako. Na wewe ulipokuwa mdogo. Nataka uendelee kuangalia hiyo picha mara kwa mara ili uvae moyo wa ujasiri wa kulipiza kisasi.
Ndogo, nashukuru sana kwa kunionyesha picha ya wazazi wangu.
Yaani tangia siku ile mlioniambia kwamba kuna gari nyeusi huwa inakuja na kupaki pale nje, nikaanza kuwa makini sana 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 na geti, huku nikiendeleza kufanya uchunguzi wangu. Mawazo yangu yakawa yako pale kwenye geti, sikae ndani, mimi ni nje tu kuangalia uchunguzi wangu unaendeleaje. Kuna siku moja katika uchunguzi wangu nikamwona Alice na Stuart wamekuja pale, wakapaki gari. Walipopaki gari wakaanza kuongea pale, Alice na Stuart wamezungumza, ila katika mazungumzo yao nikaanza kusikia kama kuna mabishano hivi, mzozo mzozo. Nikajisogeza, nikasikia kwa masikio yangu na niliwaona kwa macho yangu, Stuart akasema hivi, japokuwa mimi najua kwamba baba hanipendi, lakini wazo la kumuua mimi siliafiki. Hiyo sauti ya Stuart naijua. Mpaka siku moja kamuona Alice, siku ile ambayo alikuwa ameaga kwamba amesafiri. Siku hiyo nikamuona amerudi, akaingia ndani, na kule ndani alikuwa amebaki Mr. Nira peke yake ye mwenyewe. Alipoingia ndani, kilichotokea nashindwa kuhadisia kilichotokea jamani. Nikamkuta Alice Natoka mbio. Nilipoingia ndani nikamkuta baba Mr. Nila amejilaza kwenye kidimbi cha damu. Amefariki, Mr. Amefariki.
Unaona Inspector? Nilikwambia kabisa kwamba kuna namna, kwa sababu mdogo wangu Stuart alibadilika kupita kiasi. Sasa Inspector, tufanye hivi. Twende tukamkamata yule mwanamke kwa sababu anaweza kutoroka.
Subiri, subiri kwanza Alvin. Subiri kwanza tumalize. Kwa nini hukuamua kupeleka hizo taarifa polisi?
Mzee, hofu, kuna wasiwasi mkubwa. Hivi nani angeweza kusikiliza mawazo yangu mimi? Mpaka siku moja nikapiga moyo konde, nikaamua kwenda kwa ndugu yangu hapo Alvin, nikamwambia kila kitu. Alvin, piga.
Na kuna mtu yeyote uliyemweleza hizi habari zaidi?
Hapana, sijamueleza yoyote miswala hili, ila tangu siku hiyo tukio lilivyotokea, tangu siku ile nilikuwa naishi kama digidigi, chini chini tu, kwa kuhofia maisha yangu. Naogopa, yani inanichoma, kilichotokea kinachoma.
Okay. Then kuanzia sasa utabaki hapa. Usitoke hapa. Sawa? Alvin. Yes. Naomba tuongozane na wewe kwenda kwenu. Na uhakikishe tunakuwa pamoja. Ila ni vizuri tukatumia usafiri wako.
Haina shida.
Sawa?
Haina shida.
Yeah. Vipi? Uko sawa?
Niko sawa kwa sababu nilikuwa nishaona muonekano wake ananifuata mimi kabisa. Kwa nikajua dhamira yake ilikuwa ni kunigonga.
Okay.
Lakini niko sawa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Twende, twende.
Okay.
Yule mwingine yule naona ana uhai mrefu na nataka ukammalizie. Umesikia?
Nataka uniambie picha ni nani? Sawa? Hii picha nakumbuka ndio ile ulionionyesha kipindi kile ukaniambia hawa ni wazazi wangu, sawa? Na nimeikuta kwenye ile nyumba. Lakini sasa ina maandishi tofauti huko nyuma, mimi sielewi. Nataka uniambie, huyo ni muuaji au huyo ni babangu mzazi?
Alice, nimekutuma kazi. Sitaki uoji chochote. Umesikia wewe?
Huwezi kunituma mimi nifanye kama robot. Sawa, mimi sio robot. Umeelewa? Umenituma mambo mangapi machafu nimefanya? Nimekutajirisha mara ngapi? Mambo mangapi umenifanyisha wewe? Uuni, yani nimefanya uuni mara ngapi? Nimekupatia pesa mara ngapi wewe? Umelipa tasnia kabisa maisha yangu. Sasa nasema hivi leo utaniambia huyo ni nani?
Wewe unajifanya kuoji sasa hivi, si ndio? Sasa wewe na mimi kushirikiana kwetu leo ndio mwisho wako.
Utaniambia.
Wewe
Yes.
Wewe malaya wewe. Wewe malaya ndio chanzo cha kuweza kuitowesha furaha katika familia yetu. Yes. Na uliona haitoshi ukafikia hatua ya kumua mdogo wangu wa damu Stuart. Amekosea kitu gani wewe Stuart?
Subiri, subiri Alvin. Tulipokuwa nyumbani alinipigia simu akaniambia kuwa anataka kujisalimisha. Mimi nilijua kuwa ni mtego, ndio maana tulipofika hapa nikakwambia subiri nitangulie mimi. Hebu tumsikilize kwanza.
Alvin, sijui hata nikueleze nini utanielewa. Vitu vyote nilivyofanya ni huyu mshenzi, huyu mwanamke, huyu ndo mbaya, huyu ndo amenituma mimi nifanye kila kitu. Aliniambia wazazi wangu waliuliwa na baba yako, ndio maana nikaja nyumbani kwenu kulipiza kisasi. Lakini baadaye nikaja nikaangalia hii picha nikagundua kwamba baba yako alikuwa baba yangu na nyinyi ni kaka zangu.
What? Hivyo mwanamke, ni kosa gani hasa alikukosea mzee wangu Mr. Nila mpaka ukafikia hatua ya kuiangamiza familia yetu, kuidestroy? Why? I'm asking you why?
sikiliza wewe. Mimi sio chizi, sio kichaa. Nimefanya hayo yote nikiwa na akili zangu timamu na nimefanya makusudi. Subiri niwaelezee.
Richard, Hainiingia akilini na haitoniingia akilini. Haiwezekani wewe useme polisi wamekata pesa zote wakati mimi ndo nilioendesha gari nikafika nazo salama.
Nisikize Rosemary. Mimi nimekwambia njoo leo jioni tujue jinsi gani ya kuzungumza. Lakini kwa upande fulani kiasi kikubwa watakuwa wamekata wao.
Unasemaje? Naomba nikuulize kitu na unifahamu. Ya kwako ndo itakuwa imekatwa, ya kwangu mimi unayo wewe na utaitoa Richard. Nadhani ufahamu kwamba tunafanya kazi ya kutoa roho zetu. Watu wachukue pesa kiubwete ubwete tu. Ah, wapi? Ya kwangu haijachukuliwa Richard. Hata hiyo hujaniambia.
Nisikize Rosemary, nimekwambia njoo leo jioni tujue jinsi gani ya kuzungumza. Na kama unaendelea kunicommand hivi, basi itakuwa umekosa kabisa.
Nini? Richard, narudia tena, ya kwako ndo utakuwa umekosa, ya kwangu ipo na unayo wewe na utaitoa wapi sijui. Sawa? Sintokuwa tayari kuona hicho kinachotokea. Vinginevyo nitawapigia simu watu ambao wakiongea utawasikiliza. La sivyo unatafuta vita na mimi. Na Richard utavipata. Mimi ndo Rosemary, nadhani unanijua.
Sasa amua unachotaka kuamua. Mimi nipo tayari.
Niamue?
Ya.
Okay. Mchana mwema.
Richard, leo nimeongea na Rosemary, kanipigia simu. Kaniambia matatizo yote ya pale ofisini kwenu. Kwa hiyo yani nakuomba, namjua kabisa kwamba Mary ni mafia na anaweza kufanya chochote ambacho anakifikiria yeye. Kwa hiyo tafadhali naomba ukae naye chini uzungumze naye. So siku ya siku mwanangu anakuja kujikuta kwamba hana baba. Sipendi kitu kama hicho.
Hivi wewe yule malaya anakutisha nini kabisa? Una akili wewe? Eh? Yule malaya mimi anitishi kitu chochote na siogopi kitu.
Sikiliza nikwambie Richard. Wewe humjui Rosemary, atakuua nakwambia. Tena kingine, nimempigia baba simu. Nimemwomba aje tukae tuzungumze hili swala.
Pumbavu. Hivi una akili wewe? Nani kakwambia ufanye ujinga huu uliofanya hapa?
Leo nimekuwa mpumbavu. Tambua mimi ni mkeo na napaswa kuangalia usalama wa maisha yako wewe. Tambua kwamba sisi tuna mtoto mdogo huyu. Kwa nini unataka kufanya vitu ambavyo vinaweza kusababisha matatizo katika familia yetu bwana?
Sikiza.
Ah.
Mimi siogopi chochote kile. Sawa? Nataka kuachana kabisa na swala la wizi. Hiki kidogo nilichokipata nimeridhika nacho. Sawa? Na kama unataka kuwa na mimi, okay. Kuwa na mimi. Na kama hutaki kuwa na mimi, basi
Sikiliza basi.
achana na mimi wewe.
Naomba unisikilize mume wangu, please. Naomba ukae tuzungumze.
Mbavu.
Huyo Richard Nira ambaye ni babako wewe na mimi, kazi zetu zilikuwa za uwizi na ujambazi. Na tulipiga hela ndefu tu, yeye akanidhulumu. Mimi na Belinda ni mtu na dada yake, tumbo moja. Mama yetu alifariki akatuacha sisi wadogo, baba yetu ndo akatulea. Tulikuwa tunaishi maisha ya amani na furaha. Na wewe babako amemuoa Belinda kupitia mimi. Lakini hiyo furaha imetoweka. Aliyetoa hiyo furaha kwenye maisha yetu ni babako wewe Nira. Na mimi nikasema lazima nitalipiza kisasi. Na kisasi hicho kitalipizwa kumtumia mtoto wake Alice.
Jesus.
Ningejua hayo yote nisingefanya hivyo. Ina maana sasa mimi nitakuwa binadamu gani? Nimetembea na babangu na kaka yangu na isitoshe mimi niko tayari kuwa chini ya ulinzi.
Shika huo mkono mwenyewe.
Ngoja mshike mkono mwenyewe uachie.
Sasa simeshaweka hapa.
Toa miguu yako nguruwe mkubwa wewe. Shenzi. Nguruwe wewe.
Acha masaji hivi.
Sikujua kama tia.
Dogo. Yes, where are you going?
Tabaki na ubogas wake hivi. Maisha yanakwenda anakwenda kuwa mtu mzima huyu. Ndio mwisho wake wanakaa wanatia watoto wa watu mimba, alafu wanatelekeza. Pumbavu mtupu huu. Hebu niletee Serengeti yangu baridi nipate mimba. No comment. Nimesema leo pasipikwe wali, hapatapikwa wali. Ndiyo. Nimesema muvue maviatu yenu huko wakati wa kuingia, yatavuliwa maviatu yenu. I'm sorry sweetheart. That's all. Unajua mnaniharibia simu.
Stand by, stand by, JB. After shot, after shot. Action.
Si unajua babako ndo apindui hapa.
Ah yes, this is too much. Msinipe pressure bwana. Nimeamua kutulia na mwanamke wangu. Mnatafuta nini?
Si unajua babako ndo amefika hapa apindui. Hmm? Good day. Mwangalia.
Basi dada.
Huyu mwanamke atanionaje mimi huyu? Toka! Nguro hii.
Sina kiki. Sina kiki. Nataka nikwambie kitu kimoja. Sina kiki.
You know what? Leo nahitaji niwe na
Nataka nikwambie kitu kimoja. Sina kiki. Si kila king'acho, twende. Twende. Na tukishauri nini?
Mtaona wiki ijayo. So, tutamshindwa kumshauri dadi.
Naweza.
Ningepata kuku kidogo, mimi niko sawa. Kipita club na teremsha bia yako yenyewe.
No dad, mbuzi. Mbuzi.
Vijana. Mbuzi ulete mguu mmoja bwana. Wacha watoto.
Bwana mdogo. Kati wewe. Ah, oya, Kanumba serious basi bwana. Ah. Okay, rolling.
Action.
Kanumba toa kitambaa basi.
Hamna, angalia huko.
Okay.
Maana tukitanisha macho ndio tunafanya balaa. Action.
Hebu mwambie Muhando aniletee kondom pakiti 3.
Mwambie mzee Nira nataka mguu na uchome sawa sawa, sio kuweka mamikaa moto mengi, achome taratibu taratibu hivi bwana.
Na kachumbari waweke kachumbari.
Na atu usiseme kachumba, salad. Weka salad. Mwambie weke na salad ya kutosha.
Welcome to East Africana TV, where storytelling lives, breathes, and touches hearts across nations. Here, we bring you not just stories, but the emotion behind every struggle, every triumph, every tear, and every smile from East and Central Africa. From breaking news to beloved movies, from soul stirring dramas to unforgettable scenes from legendary classics. This is the home of icons, where the golden voices and faces of Africa live on. You're not just watching a channel, You're becoming part of a community that celebrates the beauty, strength, and truth of our people. Welcome to a home of memory and meaning, where every frame carries a story, every voice holds a truth. Oops, A. At East Africana TV, we honor the pulse of Africa, its past, its present, its promise. Let the tales of our people unfold before you. Special thanks goes to the CEO of East Africana TV, Mr. Kevin Kariuki Waithaka,